Kuna watu ambao tunaposema unafanya nini hapa, na watu ambao wamezima, yani wamezima. Si nitumie Kiswahili gani? Najua mimi ni mchungaji wa Kijitonyama kwa Alimaua hapa. Si nitumie Kiswahili gani cha mtaani uweze kunielewa. Kuna watu ambao wamezima. Wamezima data, sijui niseme labda pengine, I don't know. Yaani ni kama vile wamejizimisha data. Na hawa ni kama walikuwa wamejizimisha data. Wamenyamaza kimya. Kuna majukumu yako ya kufanya, lakini watu wamezima data kama hawaoni. Nyumba ya Mungu imeharibika, lakini hawaoni. Lakini kilichokuwa kimetokea ni kwamba roho zao zilikuwa zimekufa. Ngoja tuende taratibu. Kuna watu ambao mmezimishwa na mmezima mazima. Hapo ndo nimeongeza Kiswahili cha Kijitonyama kwa Alimaua pamoja na kwa Mtogole. Yaani umezima mazima. Haukumbuki hata kitu ulichokuwa nacho. Unapita tu. Huyu kuhani mkuu alikuwa anapita nyumba chafu, lakini anapita. Kwa nini? Roho yake imelala au imezimwa, haoni chochote. Wakati anahitaji aone ili achukue action. Lakini kitu ambacho Mungu alikuja nacho ni kufufua roho, ni kuamsha roho ya Zerubabeli ambaye ni liwali na Yoshua kuhani na watu wengine mabaki washarika wa huo usharika, wakainuka kwa upya, wakaiona nyumba ya Mungu Yerusalemu, hekalu la Mungu kuwa ni chafu. Kabla ya hapo hawajaona. Kwa nini? Roho zao zilikuwa zimelala, sleeping giant. Sasa kuna watu mna mashamba mazuri, yako Bagamoyo, yako Mkuranga, yako sijui wapi, mengine yako mikoani. Sleeping giant. Huuzi, huendelezi, huzalishi, huna mpango na mpaka hujui, lakini ulinunuaga. Na balaa zaidi, kuna mashamba mengine ambayo na viwanja vingine ambavyo unalipa na mkopo. Mkopo unalipa, lakini kwenda kwenye site huendagi. Hata mvua zimenyesha namna hii, hujakumbuka hata kwenda kuotesha kisamvu. Huna mpango. Sleeping giant. Uko mjini. Kuna watu mna uwezo wa kujenga, lakini roho ya kujenga imekufa au imezimishwa, yani imezima mazima. Unamwambia mume wako kila siku twende site, hana huo mpango. Yani tena mkitaka kugombana, ahame sebuleni ahamie chumbani, na ukiingia chumbani atoke arudi sebuleni, mwambie habari ya kwenda kujenga. Na hakuna kitu kibaya kama roho iliyolala. Lakini kuna familia ambazo zimelala. Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Limao wanasema viumbe wazito hawabebeki kwa mbereko yoyote. Kama mnacheka mcheke, kama mnanuna mnune. Na wewe mwenyewe unajua namna ambavyo ndugu zako uliowanyang'anya ziwa, walioko hapo juu yako, walioko hapo chini yako, walivyo viumbe wazito, hawabebeki. Kwa nini? Hawaoni chochote. Ni wamezimishwa data mazima. Wamezima maisha yao. Roho za hawa watu zilikuwa zimelala. Mungu akaamsha roho. Ni maombi yangu Mungu amshe roho hata ya familia yenu. Mungu amshe roho hata ya kaka zako. Mungu amshe roho hata ya dada zako uliozaliwa nao. Mungu amshe roho hata za kule nyumbani kwenu. Nyingine zimezimishwa kichawi, kimya, hazijigusagi. Hazijigusagi hata. Ni kama hawapo.